بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وصف السنن الراتبة وأحكامها. وصف السنن الراتبة وأحكامها، namna ya kutekelezwa sunan ambazo ni za ratiba, wa ahkamuha, na hukmu zake. Nafikiri darsa ya mwisho ya Jumanne iliyopita tulieleza masala sunanu rawatib na makusudio na yanayofungamana. Tukasema ya kwamba darsa leo tutaendelea kuanza kueleza sunna moja baada ya moja, na nafikiri maudhui haya tulianza kuyaeleza, ila ni kwamba hatukuendelea nayo. Asema Sheikh Muhammad bin Umar Bazmul hafidhahu Allah ta'ala, yashtamilu hadha alfaslu, kitengo hichi au mlango huu umekusanya ala bayani sunani ratiba, juu ya kubainisha sala za sunna ambazo ni ratiba, likulli salatin min as-salawati al-khams al-mafruḍa, katika kila sala miongoni mwa sala tano za faradhi, min khilali khamsati mabahith, kwa nukta tano. Likulli salatin mafrudha, kila sala ya faradhi, mabhathun, kuna kitengo, yataallaqu biratibatiha, kinachofungamana na sala ya ratiba yake, udrija tahtahu almasailu almutaalliqa bihi, ambao uliopichikwa na kuwekwa chini yake masala yanayofungamana na haya. Tulianza kueleza lakini hatukwenda mbele. Ratibatu salati alfajri, ويتعلق بهذه الراتبة المسائل التالية. راتبة يا صلاة الفجير، je, salatu alfajr ina sunna ratiba au haina? Jambo la kwanza, awaluha hukmuha, hukmu ya kusali ratiba ya alfajiri ni nini? Thaniyan wasfuha, namna ya kuisali ratiba ile, wa fadluha, na fadla zake. Thalithan, nukta ya tatu, takhfifuha, kuikhafifisha ile sala ya ratiba ya alfajiri. Rabian, jambo la nne, ma yuqra'u fiha, chenye kusomwa ndani ya sala ile. Haya yote yampokewa na masahaba kwa kwamba walikuwa na hamu ya kusoma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kivitendo na kuyasikiliza maneno yake haya, mpaka wakafika hadi wakatukusanyia sisi hapa, tukawa tufanya nini na sisi tupate kufaidika. Ujue ya kwamba hii sala ya sunna kabla ya alfajiri yasaliwa vipi Na Mtume alikuwa akifanya nini? Masahaba ndio waliokuwa ni kamera. Khamisan, nukta ya tano, al-ittija, kujilaza kwa ubavu, baadaha, baada ya kusali rakaa hizi. Sadisan, nukta ya sita, man fatatuhu, je, yule ambaye atakosa kusali sala hii ya ratibatul fajri kabla salatul fajri, je, atafanya nini? Kwa kwamba ni sala ambayo ilikuwa Mtume akiikokoteza haiwachi. Wa tafsilu alqawl, na yani kupambanua neno, fi hadhihi almasail, katika masala haya, kama yali, ni kama ifuatavyo. Awalan, jambo la kwanza au nukta ya kwanza, hukmuha, hukmu ya kusali rakaa hizi mbili za ratiba ya sala alfajiri, hukmu yake nini? Asema Sheikh hafidhahullah, ratibatu lfajri, sala ya ratiba ya alfajiri, min akidi sunani ratiba, ni katika sala za sunna za ratiba akid, zilizokokotezwa. Wakana sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yataahaduha, akishikamana nazo kweli kweli, wala yadauha, alikuwa haachi kuziswali, hazimpiti swala hizi, fi hadharin, akiwa mjini, wala safarin, wala akiwa safari, alikuwa haachi kuswali. Walam yasih anhu sallallahu alayhi wasallam, wala haikusihi kutoa kwake yeye ma yadullu ala wujubiha, chenye kuonyesha kwamba ni wajib na ni fardhi kusali rakaa hizi mbili. Hakuna hadithi sahih iliyothubutu kusema sala hizi mbili za sunna za ratiba ya alfajiri ni fardhi, pamoja na kwamba kuna hadithi ambayo aliipokea al-Imam Abu Daud kutoka kwa sahaba Abi Huraira yenye kusema katika fadhila ya rakaa hizi mbili, la tadauha, musiziwache, wa in taradtakum lkhail, hata kama mukafukuzwa na farasi, hata kama mukiwa katika vita, musiviwate, swalini zile zile. Hadithi hii ni hadithi ambayo ni dhaif, haikusih, kwa sababu lau itasihi itakuwa ni jambo ambalo la wajib. La tadauha, musiwache kusali rakaa hizi mbili, wa in taradtakum lkhail, hata kama mutakuwa mafukuzwa nyinyi na farasi. Lakini ni hadithi ambayo haikusihi. Wadalilu ala salati rasul sallallahu alayhi wasallam lirak'atay alfajri fi safar, dalili ya kuonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiziswali rakaa mbili hizi mpaka akiwa katika safari. Ma thabata an Abi Maryam, ni hadith ambayo ilipokewa kutoka kwa Abi Maryam asema, kunna maa rasulillah sallallahu alayhi wasallam fi safar, sisi tulikuwa pamoja na Mtume safari. Fa asraina lailatan, tukatembea usiku mmoja, ndani ya usiku tukawa twatembea. Falamma kana fi wajhi subhi, ilipokuwa karibu na kwenda kuingia asubuhi na kupambauka, nazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliteremka Mtume katika kipando chake, akafika mahali akateremka. Fanama, akalala, wanama nnas, watu wakalala. Lakini katika sehemu ya usiku walikuwa katika msafara mpaka karibu kwenda na alfajiri, wakafika mahali wakalala. Asema huyu sahaba, falam nastaiqidh, hatukuamka illa bishams qad talaat alaina, hatukuamka illa jua lilipooa latupiga, jua lishaanza kutoka latupiga, na sisi ndio tufanya nini? Tuamka binadamu. Faamara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almuadhin, Mtume akamwamrisha muadhin, faadhana, akaadhini. Thumma salla rak'ataini qabla alfajri, thumma salla arrak'ataini qabla alfajri, kisha akasali rakaa mbili kabla alfajiri. Thumma amarahu, Kisha akamwamrisha tena, faaqama, akakimu sala, fasalla binnas, akaswalisha watu. Thumma haddathana, kisha akaanza kutuhadithia sisi, bima huwa kainun, kwa yale yatakayotokea, hatta taquma saa, mpaka kiyama kisimame. Kwa hivyo ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuamka kuchelewa, kwanza akatanguliza kusali rakaa mbili za alfajiri, kisha akamwamrisha muadhini aqimu sala, alafu akasali alfajiri. Ina maana ya hii hadithi ya kwamba Mtume alipokuwa safarini, rakaa hizi mbili za alfajiri alikuwa akiziswali pamoja na swala za faradhi. Anapokuwa mjini, mara nyingi rakaa hizi akiziswali wapi? Nyumbani, wakati mwingine msikitini. Lakini anapokuwa katika safari alikuwa akiswali pamoja na nini? Na sala ya alfajiri. Hadith sahihun lighairihi, hadithi hii ina daraja ya sahihun lighairihi, ameipokea al-Imam An-Nasai kwa mukhtasar, kutoka kwa sahaba Abi Huraira, na vile vile al-Imam Abi Daud kwa mukhtasar vile vile, na kutoka, na ina shawahid nyingi au ndia nyingi iliyopokewa. Ila hapa chini asema al-Imam Ibn al-Qayyim katika Zadul Ma'ad, ni muhimu chini kabisa, asema wakana min hadihi sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa katika mwongozo wa mafundisho yake, fi safarihi, anapokuwa katika safari Mtume, al-iqtisaru ala al-fardhi, al-iqtisaru ala al-fardhi, ilikuwa katika mafundisho ya Mtume anapokuwa safarini akiswali swala ya faradhi peke yake. Walam yuhfadh anhu annahu salla sunnata as-sala qablaha wala ba'daha, haikupokewa wala kuhifadhiwa ya kwamba Mtume alipokuwa katika safari alikuwa sala za sunna qablia na baadia akiziswali, illa ma kana min alwitri, isipokuwa sala ya witri hakuwata hata katika safari, wa sunnati alfajri, na sunna ya alfajiri. Asema Ibn al-Qayyim katika Zadul Ma'ad, fa innahu lam yakun liyada'huma, alikuwa Mtume haati kusali sala hizi mbili za sunna hadharan, akiwa mjini, wala safaran, wala safari. Ama sunna nyingine kablia na baadia za ratiba alikuwa katika safari hasali. Anapokuwa katika safari hasali, sala anazosali ilikuwa ni witri na sala gani? Ya sunnatul fajr. Kwa hivyo hapa tuna mafunzo, unapokuwa katika safari, yani ya kwamba haikulazimu wewe wala kujipa taklifu kusali sala ya nini sunna ratiba kablia au baadia, illa sala gani? Witri na nini na rak'atay alfajri. Naam, asema Sheikh Bazmul, wal hadith, hadithi hii yadullu, ni dalili ya kuonyesha annahu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume yusalli salata ratibati alfajri, alikuwa akisali sala ya ratiba alfajri maa salati alfajri, pamoja na sala ya alfajiri, fi safar, katika safar. Alikuwa akichanganyisha anapokuwa safari yuwasali sala ya ratiba alfajiri, alafu akaunganisha na salatu alfajiri. Anapokuwa mjini sala ya ratiba alikuwa akiswali wapi? Nyumbani mara nyingi. Naam, tumfahamiana jamani hapa. Kama yadullu ala mashru'iyatiha inda fawati salati alfajri an waqtiha, kama ambavyo hadithi hii ni ya kuonyesha kwamba yajuzu kuisali swala hii wakati mtu anapokosa swala ya alfajiri kwa wakati wake. Wakati wa alfajiri ulikuwa ushatoka, jua limfanya nini? Talaat, lishatoka, lakini Mtume akasali sunna ile, alafu akasali swala gani? Swala ya faradhi. Fa innahu yushra'u, imewekwa na kuwajibishiwa fi salati ratibati alfajri, kusali sala ya ratiba ya alfajiri, thumma salati alfajri, kisha sala ya alfajiri, kama faala Rasulullah, kama alivyofanya Mtume wa Allah. Hiyo nukta ya kwanza.
Hiyo nukta gani? Ya kwanza, kueleza hukmu ya sala hii ya kwamba ni sunna lakini muakkada, iliyokokotezwa. Nukta ya pili, wasfuha, namna ya kuisali rakaa hizi mbili. Hii ni ibada. Wa fadluha, na fadla zake. Naam, asema Sheikh, ratibatu lfajri rakaatani, ratiba ya sala alfajiri ni rakaa mbili. Tusallayani qabla salati lfajri, husaliwa kabla ya sala alfajiri, baada ya wakati kuingia. Waqad warada fi fadliha, imepokewa kuhusu fadhila zake ahadithun, hadith minha, katika hadithi hiyo tumeisoma katika Umdatul Ahkam, hadith aliipokea Alimamu Muslim na wengineo, an Aishata an nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa nana Aisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, rakaata alfajiri, rakaa mbili za alfajiri kabla ya swala, khairun, ni bora, min ad-dunya, kuliko dunia, wama fiha, na vilivyomo ndani yake. Mwenye kupata rakaa hizi mbili ni bora kuliko kuupata ulimwengu. Ulimwengu majumba, ulimwengu magari, ulimwengu ni kazi, ulimwengu ni darahim, senti, ama sio? Lakini waambiwa kwamba wewe ukipata kuswali rakaa hizi mbili ni bora kuliko mtu mwenye kuwa na nini? Na ulimwengu. Subhanallah. Asema katika riwaya nyingine, lahuma, Mtume asema rakaa hizi mbili ahabu ilayya, mimi nazipenda zaidi, min ad-dunya jami'an, kuliko dunia. Mtume asipenda zaidi kuliko nini? Dunia. Asema Sheikh, wal hadith, hadithi hii yadullu ala istihbab rak'atay alfajri, ni dalili ya kupendekezwa hizi rakaa mbili za alfajiri, watarghibi fihima, na kuhimizwa. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, an Aisha radhiyallahu anhuma qalat, imepokewa na Aisha asema, lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala shay'in min an-nawafil ashaddu minhu ta'ahudan ala rak'atay al-fajr, akhrajahu ash-shaykhan. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Bibi Aisha, hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sala za sunna ambazo ashaddu minhu taahudan, alokuwa akizishikamana sana nazo akiwa haziwati, ala rak'atay alfajri, kama rakaa mbili za alfajiri, Mtume alikuwa haziwati. Sheikh yasema hafidhahu Allah, wal hadith yadullu ala ta'kidi almuhafadhata ala rak'atay alfajr, hadithi hii ni dalili ya kukokotezwa kuhifadhi rakaa mbili za alfajiri. Waqad ijtamaa fi hadhihi ratiba, Sheikh yasema imekusanyika katika umuhimu wa sunna hii ya alfajiri, kumekusanyika alqaulu minhu, neno lake Mtume, fi targhibi fiha, akiwahimiza watu na yani ya kwamba waswali. Mtume maneno yake mwenyewe amewahimiza watu wafanye nini? Waiswali. Walfi'lu minhu, na kitendo kutoka kwa Mtume, fil muhafadhati alaiha, katika kuhifadhi swala hii. Kwa hivyo hapa katika sunna hii imethubutu kauli ya Mtume na imethubutu fi'li ya nani? Ya Mtume. Kitendo na maneno yamethubutu ya kwamba yote Mtume namna akisisitiza. Wa anha, na vile vile imepokewa kana na Aisha qalat, asema in kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume la yadau arba'an qabla adh-dhuhri, haati rakaa nne kabla ya dhuhuri, wa rak'atayn qabla as-subhi, na rakaa mbili kabla ya subuhi. Akhrajahu al-Bukhari wan-Nasa'i, hadith ameipokea al-Imam al-Bukhari na an-Nasa'i. Asema Sheikh hafidhahu Allah ta'ala, wa hadhihi al-ahadith, na hadithi hizi tulizozitaja, tadullu ala fadli rak'atay alfajri, ni dalili ya kuonyesha ubora wa rakaa mbili za alfajiri hizi, wa annaha, na rakaa hizi, min aukadi rawatib, ni katika sunna zilizokokotezwa. Hii nukta ya pili Kueleza namna alivyokuwa akiswali na fadhila zake. Nukta ya tatu, takhfifuhuma, ilikuwa swala hizi akizifanya nyepesi, si kwamba harukuu la, si kwamba hasujudu la, yote afanya arkanu salat, lakini zilikuwa akizifanya nyepesi. Kwa hivyo twataka sunna, twataka kufuata sunna, rakaa hizi mbili ziwe nini? Nyepesi, khafifu, kama ilivyokuja katika hadithi. Asema Sheikh hafidhahullah, wa kana min hadihi sallallahu alayhi wasallam an yukhaffifa rak'atay alfajri, ilikuwa katika mwongozo wa Mtume akikhafifisha, akizifanya nyepesi rakaa mbili za alfajiri. Vipi? Fala yutilu alqira'ata fihima, alikuwa harefushi kisomo. Wa min alahadith adalla ala dhalik, miongoni mwa hadith zilizokuja dalili juu ya hili. Naam, ma jaa an ummi almu'minin Hafsa, hadith iliyokuja kutoka kwa ummu almu'minin Hafsa sema inna rasulallah sallallahu alayhi wasallam kana idha sakata almuadhdhinu min aladhani li salati as-subhi, alikuwa Mtume muadhini akinyamaza kumaliza kuadhini muadhini wa sala ya asubuhi, wa bada subh, na asubuhi ikawa ishachomoza. Bada ni kuchomoza, rakaa rakaatain, alikuwa akiswali rakaa mbili tena khafifataini, nyepesi, zile rakaa mbili ziwe nyepesi, kabla an tuqama as-sala, kabla ya kusimamisha sala. Akhrajahu ash-shaykhan, hadithi hii ameipokea Bukhari na Muslim. Hivi ndivyo Mtume namna alivyokuwa akiswali. Nani kaona? Bibi Hafsa. Hadithi nyingine vile vile ambayo ameipokea ash-Shaykhan Bukhari na Muslim, an Aisha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nana Aisha sema alikuwa Mtume yukhaffifu ar-rak'ataini allataini qabla salati as-subhi, akizifanya nyepesi zile rakaa mbili kabla ya asubuhi, zilikuwa ni nyepesi. Nana Aisha asema hatta inni la aqul, mpaka mimi nkisema hal qaraa bi ummi alkitab, namna zilivyokuwa fupi na nyepesi. Hal qaraa bi ummi alkitab, Mtume kweli ansoma suratul Fatiha? Akhrajahu shaykhan, hadithi hii ameipokea Bukhari na Muslim. Sheikh yasema walhadithan yadullani ala mashru'iyya takhfifi rak'atay alfajr, hadithi hizi ni dalili ya kuonyesha yani wajibu wa kukhafifisha rakaa mbili za alfajiri. Wastadalla baadhi alulama, wakatolea dalili baadhi ya ahli ilmi bihadithi Aisha, yani ka hadithi hii ya Aisha, baadhi ya maulama wametoa dalili kutokamana hadithi hii ala al-iqtisari, kufupisha fi sunnati alfajri, katika sunna alfajiri, ala qiraati fatihati alkitab, kusoma alfatiha peke yake. Sikizeni vizuri, maulama wengine wasema dalili hii ni ya kuonyesha hizi rakaatai alfajiri mtu asome alfatiha peke yake, asisome sura nyingine, kwa sababu zilikuwa ni fupi. Je, hao wanaotoa dalili ya hadithi ya Aisha wakasema maneno haya, wana dalili ya kwamba mtu rakaatai alfajiri asome alfatiha peke yake? Shekhe yasema wala dalalata fi lhadithi ala dhalik, hapana dalili kabisa, hapana dalili. Haya, rabian, nukta nne, ma yuqrau fiha, chenye kusomwa, wasoma nini? Nani waliofanya haya? Kazi kubwa mfanya masahaba kuitukua hii dini na kutuletea sunna. Leo twazitaka? Hatuzitaki, na twadai twampenda nani? Mtume. Naam, hadithi ya kwanza asem anaipokea Alimamu Muslim kutoka kwa sahaba Abi Huraira anna Rasulallah sallallahu alayhi wasallam qaraa fi rak'atay alfajri, alisoma katika rakaa mbili za alfajiri, rakaa ya kwanza Alfatiha Na qul ya ayuha lkafirun, rakaa ya pili Alfatiha na qul huwa Allah. Hii ndiyo kisomo cha kwanza cha nani? Cha Mtume. Kwa hivyo rakaa mbili za alfajiri sunna usome rakaa ya kwanza Suratul Kafirun na rakaa ya pili Suratul Ikhlas. Hadithi nyingine, naam, an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibnu Abbas, anna Rasulallah sallallahu alayhi wasallam kana yaqra'u fi rak'atay alfajri, alikuwa akisoma katika rakaa hizi mbili za alfajiri, fil ula minhuma, katika rakaa ya kwanza Alfatiha na hii aya katika Albaqara aya 136, qulu amanna billah wama unzila ilaina. Aya hii peke yake akisoma ya 130 na ngapi? Na sita. Naam, Khabab, alafu utasoma alaya allati fi lbaqara wa fi lakhira minhuma, na ya mwisho amanna billah washhad bianna muslimun ya suratu Ali Imran. Wa fi riwayatin, na katika riwaya, kana sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume yaqra'u fi rak'atay alfajri, akisoma katika rakaa mbili za alfajiri, qulu amanna billah wama unzila ilaina, wallati, na aya ambayo fi Ali Imran, katika Ali Imran aya ambayo yasema taalau ila kalimatin sawain bainana wa bainakum. Haya baba, aya hii anza vipi? Taalau ila kalimatin sawa. Eh? Hapo tuna mahafidh wanne, la haula. Naam, aya anza vipi aya? Qul ya ahla alkitab, eh? Qul ya ahla alkitab. Walhadithan, Sheikh yasema hadithi hizi mbili yadullani ala istihbabi qiraati surati al-Ikhlas, ni dalili ya kupendekezwa kusoma suratul Ikhlas fi rak'ati al-ula, katika rakaa ya kwanza, wa surati al-Kafirun wa surati qul ya ayuha al-kafirun, na hii sura ya ayuha al-kafirun fi rak'ati athaniya, katika rakaa ya pili, min rak'atay al-fajri, katika rakaa ya alfajiri. Kama yadullu, kama ambavyo ni dalili ya kuonyesha ala istihbab, juu ya kupendekezwa qiraati alaya, kusoma aya min surati al-Baqara, ya suratu al-Baqara wa suratu Ali Imran. Fayaqra'u almuslimu ahyanan bihadha, muislamu wakati mwingine asome aya hizi, wa ahyanan bihadha, wakati mwingine aya nyingine, tatbiqan lisunna, kwa ajili ya kufuata na kuitabikisha sunna. Khamisan, nukta ya tano, al-ittija ba'dahuma, lipi alokuwa akifanya Mtume anapomaliza kusali rakaa hizi mbili? Al-ittija ni kulala kwa ubavu, kulala kwa ubavu wa kulia, baadahuma, baada ya kusali rakaa hizi. Asema Sheikh, yustahabu, imesuniwa, lilmuslim, kwa muislamu, idha salla ratibat alfajri fi lbeit, anaposali sala ya ratiba alfajr fi lbeiti, nyumbani, an yattajia, alale, ala shiqihi layman, upande wa kulia. Wadhalika lima warada, nao ni kwa yale yaliyopokewa. Jamani, hadithi ya kwanza ampokea Alimamu Tirmidhi kutoka kwa sahaba Abi Huraira, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha salla ahadukum rak'atay alfajri, mmoja wenu atakaposali rakaa mbili za alfajiri, falyattaji, alale, ala shiqihi alayman, kwa ubavu wa kulia. Sunna hii ni sunna. Akhrajahu Tirmidhi, ameipokea Alimamu Tirmidhi. Uzuri ulioje Muislamu aishi kwa sunna, akhatimike kwa sunna. Almarhum mzee wetu Salim Rashid rahimahullah aliipata sunna hii, akimaliza akilala, mauti ndio yampata hapa msikitini, hapa alipolala Hamid, alipoketi Hamid rahimahullahu taala, amfungua msikiti, akaadhini, akasali rakaa mbili. Baada ya kusali rakaa mbili Akijituliza kufuata sunna ya Mtume bwana, kwa ubavu gani wa kulia, watu akija kimwamsha kabla ya sala, yani tayari ashaondoka ulimwenguni. Je, husnul khatima au si husnul khatima? Babake mzee wetu al-akh Habib, Allah ampe shifaa, babu yake Qasim Habib Salim Rashid. Naam, yani uzuri ulioje, ambao maanake na husnul khatima iliyoje hii jamani, ni nzuri. Walhadith, hadithi hii yadullu, ni dalili ala mashru'iyati al-ittija, juu ya jambo ambalo la kuhimizwa jambo kulala kwa ubavu, baada rak'atay alfajri, baada ya rakaa mbili za alfajiri. Wa fihi dalalatun ala alwujub, hai ni dalili ya kuonesha ni wajib. Idh hadha almuqtadha amr, muqtadha wa amri yaonesha kwamba hii ni wajib kulala, na alosema kwamba ni wajib ni al-Imam Ibn Hazm na al-Imam Ash-Shawkani katika Muhalla na Nailul Awtar. Sheikh yasema lakin sarafahu anil wujub ila al-istihbab al-hadith at-tali, lakini kitu kilichotoa yani jambo hili kutoa kwa wajib mpaka likaja ni sunna ni hadithi hii. Kwa nini ikawa ni sunna si wajib? Ni hadithi hii aliipokea Bukhari an Aishata anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume, kana idha salla sunnat al-fajri, asema mtume alipokuwa akisali sunna hii alfajiri. Bibi Aisha asema fa in kuntu mustayqidha, ikiwa niko mato, hadathani, alikuwa akizungumza na mimi, yani ikiwa nshaamka akikaa akizungumza na mkewe. Wa illa, ikiwa ilikuwa bado sijaamka, iftajaa, alikuwa akilala kwa ubavu nyumbani, hatta yuadhana bisala, mpaka adhani ya sala ikiadhiniwa. Fahadha alhadith, Sheikh yasema hadithi hii fihi anna rasula sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba mtume wa Allah kana yatruku ahyanan, alikuwa wakati mwingine akiwacha al-iftija ala shiqqihi al-ayman, yani kulala kwa ubavu wa kulia, baada salati ratibati al-fajri, baada ya sala ya ratiba, wakati mwingine alikuwa hasali. Walau kana wajiban, lau kama ingekuwa la lazima, basi ma tarakahu, hangewacha. Kwa hivyo alikuwa hawachi mtume. Wa da'wa al-khususiyya, na madai ya kwamba ati rakaa hili ni jambo ambalo ni hasa kwa mtume, wa ghairuha, na mengineo, la tathbut, haikuthubutu illa bidalil, illa kwa dalil. Hili si jambo kwamba ni la mtume peke yake. Wal aslu al-umum, asli ni kwa kila mtu. Wal amalu, na kufanya, bijamii ma warada anhu, kwa kila kilichopokewa. Aula, ni bora, min al-amali biba'd, kufanya baadhi, duna ba'd, isiyokuwa baadhi. Asema Sheikh, wal hadith yadullu ala mashru'iyyati al-ittija' ala al-janib al-ayman, ni dalili ya kuonyesha sunna ya mtu kulala kwa ubavu wa kulia. Halafu asema hal yakunu hadha fi almasjid am fi albayt, je, hii ittija kulala kwa ubavu wa kulia baada ya kusali sunna ya ratiba ya alfajiri ni nyumbani au msikitini utalala? Hadithu Abu Huraira, Sheikh yasema haya masala muhimu. Hadithi ya Abi Huraira mutlaq, imetaja tu, haikutaja nyumbani wala msikitini. Fa in salla ratibata alfajri fi almasjid ittajaa, akisali ratiba alfajiri msikitini, ittajaa fi almasjid, atalala msikitini kama marhum bin Salim. Wa in sallaha fi albayt, na akisali nyumbani, ittajaa fi albayt, atalala nyumbani. Lakini lam yunqal an rasul, haikupokewa kwa mtume, wala an sahaba, wala masahaba, annahum faalu dhalika, ya kwamba walifanya hili. Hapa Sheikh al-Albani chini yasema, qala al-Allama al-Albani lakin la na'lamu anna ahadan min as-sahaba fa'alahu, yani al-ittija' ba'da ratibati al-fajr fi al-masjid.
Asema hatujui yoyote katika masahaba ya kwamba alifanya kitendo hichi kusali, yani kulala baada ya ratibati alfajri msikitini. Bal qad ankara ba'dhum, bali ya masahaba wengine walipinga. Kwa hivyo fayaktasir, yani mtu afupishe ala fi'lihi fil bait, yani kusali, yani kulala baada ya kusali rakaa hizi mbili fil bait, nyumbani, kama huwa fi sunnatihi, kama ilivyo katika sunna. Yani masahaba hawakunukulu ya kwamba mtume alifanya nini, alisali. Abu Huraira ansema ala al-itlaq. Kwa hivyo Sheikh al-Albani katika kitabu chake Salatu Tarawih asema bora mtu afanye hili la wapi akiwa wapi? Nyumbani. Na hata mwenye kitabu pia vile vile yani ameliunga. Naam, man fatathu rak'ata alfajr, yule ambaye itamkosa sala alfajiri. Yusra'u liman fatathu rak'ata alfajri, imesharaiwa na kuwajibishiwa yule ambaye ataikosa sala alfajiri, an yusalliyahuma ba'da salati alfajri mubashara, imma asali baada alfajri mubashara au ba'da tulu'i shams, au azisali rakaa zile mbili baada ya jua kutoka. Wal afdal, na lilo bora, an yusalliyahuma ba'da tulu'i shams, asali baada ya jua kutoka. Hadith ameipokea al-Imam at-Tirmidhi kutoka kwa Abi Huraira asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lam yusalli rak'atay al-fajr, yule ambaye hatopata nafasi kusali rakaa mbili za alfajiri kwa sababu sala pengine inkimiwa, falyusallihima ba'da ma tatlu'u ash-shams, aziswali baada ya jua kutoka. Qultu, asema Sheikh hafidhahu Allah, dhahiru hadha alhadith, dhahiri na uwazi wa hadithi hii, wujubu salati ratibati alfajri, wajibu wa kusali sala alfajiri, idha fatata, mtu lau ataikosa, baada tului shams, baada ya jua likitoka swali. Lakin hadha al-amr, lakini amri hii masrufun, yani imegeuzwa ila alistihbab, ikawa ni sunna, bihadithi tali, kwa hadithi hii inayofuata ya mwisho, an Qais ibn Qahd radhiyallahu anhu asema annahu salla ma'a rasulillah, alisali na mtume as-subha sala alfajiri, walam yakun rakaa rak'atay alfajri, alikuwa hajasali rakaa za alfajiri. Falamma sallama rasulullah, yanchelewa mtume ndani ya sala, akaja akaingia salatu alfajiri na mtume. Mtume alipotoa salamu na yeye, thumma qama, pale pale akasimama sahaba, farakaa rak'atay alfajr, akasali rakaa mbili za alfajiri. Wa rasulullah yanzuru ilayhi, na mtume yuamtazama, walam yunkir dhalika alayhi, hakumkataza. Ingekuwa ni makosa angemkataza. Hadith ameipokea Ibn Hibban na al-Imam at-Tirmidhi. Sheikh yasema katika faida, fi al-hadith jawazu qada'i as-salawat fi waqti an-nahi, yajuzu kukidhi sala ya faradhi au sala ya sunna katika nyakati ambazo hata zilizokatazwa kusali. Kuna nyakati tumkatazwa kusali, lakini ikiwa mtu ataka kukidhi swala ya faradhi au sala ya sunna, aweza kusali swala zile hata kama ya sunna, hata kama wakati ambao uliokatazwa. Faida muhimu hiyo. Kwa hivyo waweza kusali ratiba hii ya alfajiri ukiwa unaikosa, imma ukasali baada ya jua kutoka au hata ukasali baada alfajiri ambao ni wakati wa nahi, waweza kusali, sababu mtume kukiri kitendo cha sahaba huyo na kutomkataza ni dalili ya kwamba ni jambo ambalo la juzu. Mwisho namaliza, asema Sheikh, naam, wal hadith, na hadithi hii yadullu ala jawazi qada'i ratibati alfajri, ni dalili ya kuonyesha yajuzu kukidhi ratiba ya alfajiri rakaa mbili baada alfardhi, baada ya sala ya faradhi, liman lam yusalliha, kwa yule ambaye hakuzisali qabla alfardhi, kabla ya faradhi, yajuzu. Kwa hivyo usije ukamwona mtu msikitini anasimama pa aswali, E bwana, wakati gani wa kusali? Ikiwa yeye wasali na anzikosa, ajuzu kuzisali baada ya nini? Baada ya sunna, baada ya sala subhi mubashara, au baada ya jua kutoka. Afwan jamani, leo tumesoma masala ya ratibatul fajr, sunna za alfajiri, hukmu yake, namna yake, fadhila zake, namna Mtume alivyokuwa akikhafifisha chenye kusomwa na kulala, na lau kama mtu zitamkosa. Kwa sababu kwa nini ikaambiwa yani ya kwamba mtu aweza kukidhi? Kwa sababu ya fadhila. Innamal a'malu, kwa sababu ya kutaka ile fadhila wewe utalipwa. Nia yako wewe ni kuwahi. Mwanadamu unaingia chooni, ukitoka sala huwezi kufanya kama mahanafi ndugu zetu wakala swali, maadamu nia yako iko ikidhi ile sala, na wewe utapata khairun min ad-dunya. Kalia jamani, Mtume alikuwa hajui dunia, alipoa dunia akaikataa, asema ni bora kuliko dunia. Kwa hivyo ule utajiri wa mtu na property zake si bora mbele ya Mtume kama kufanya nini? Mwenye kusali rakaa hizi mbili za alfajiri. Subhanallah, watu wanapokuwa katika majalis kama haya, katika majalis alilm, kusoma haya wakayajua, twataka tuyatekeleze. Ukishajua ilikuwa hujui, sasa usiwache bwana, tekeleza na wewe uingie katika hali namna hii. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Tunchelewa leo, kesho swala lako leki. Naam, bismillah.